Ndugu zangu watukufu, nitazungumzia kwa ufupi kisa kirefu hichi, lakini kwa kadri nitakavyojaliwa. Dhahaba asdiqau Qarun ilayhi, siku moja Qarun, kwa sababu Qarun kapewa mali nyingi kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'an, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Kwa hivyo Qarun alionywa, lakini ikawa maonyo hayajamfika. Kwa hivyo walikwenda marafiki wa Qarun wakamwambia, qalu lahu nasihin ya Qarun la tafrah bihadha an-ni'am, usifurahi kwa neema hii, alladhi anta fihi inna Allaha la yuhibbu al-farihin alladhina istakhaffahu al-farh, wale ambao furaha imewapelekea kibri na majivuno na kuwaona. Wabtaghi fima ataka Allah, aya hii tumeisoma. Kwa hivyo faradda Qarun, Qarun alipoambiwa na wale watu wake usifurahi, usitakabbar, usijione, akasema qala faradda Qarun ala ashabihi almu'minina mukabiran, hali yakuwa ni mwenye kufanya kibri na jeuri. Innama utitu hadha almala bifadli aqli wa asrari, mimi nimepewa mali hii kwa ubora wa akili yangu na nini na siri yangu wa utukufu wangu, wa asrari ilmi, na siri ya ilmu yangu. Qalu ya Qarun inna kulla fawqa al-ardi ila zawali, vyote hivi vilivyokuwa katika ardhi vitaondoka, vitamalizika. Ila zawali. Wa inna, anasema nini? Wa inna Allaha qad ahlaka min al-umam, Mwenyezi Mungu kawaangamiza nyumati zilizopita, as-sabiqa, man hum ashaddu minka quwwa wa aktharu malan wa awfaru ghinan, na walikuwa na utajiri uliokuwa mwingi sana. Fa aina humul an, wako wapi? Aina man malaka ad-dunya wa dhannu annahum khalidun, wako wapi waliomiliki dunia wakadhani watadumu milele? Bal aina quburuhum, makaburi yao yako wapi? Ya Qarun, thara Qarun wa saha fi ghadabi. Qarun akatoa sauti ya kelele au akakasirika, akajibu kwa sauti kubwa ya juu, wa kibri na kibri, akamwambia antum tahsudunani ala tharwati wa kunuzi, nyinyi mnanionea husda, mnanionea choyo kwa uchumi wangu na hazina zangu. Radda asdiqauhu fi asafi, wakamjibu kwa masikitiko makubwa, ya Qarun innana la nahsudu ala mali, sisi hatukuonei choyo wala wivu kwa mali yako, bal nahnu laka nasihun, sisi tunakunasihi. Na mmoja katika watu wa hikma anasema, walaqad nasahtuka in qabilta nasihati fannusu aghla ma yuba'u wa yuhabu dhahaba ash-shababu faya laha min audatin wa ata al-mashibu fa aina minhu al-mahrabu. Walaqad nasahtuka, kwa hakika nimekunasihi ndugu yangu, in qabilta nasihati, kama utazikubali nasaha zangu. Fanushu, siku zote nasaha, aghla, ni ghali zaidi, ma yuhabu ma yubau wa yuhabu, kuliko chenye kuuzwa au kutolewa zawadi. Dhahaba shababu, ujana huu tuliokuwa nao unaondoka. Dhahaba shababu, ujana umeondoka. Fayalaha min audati, basi laiti ungerejea. Wa ata almashibu, zimekuja mvi. Hii ni kinayatun an shaykhuha, ni fumbo hilo la uzee. Wa ata almashibu, na mvi hizi zinakuja. Fa aina minhu almahrabu, basi yako wapi makimbilio? Kwa hivyo siku moja, wadhata yaumin dakhalat ala Qarun imra'atan faqiratun, aliingia mwanamke aliyokuwa fakiri, wa jamilatun, lakini alikuwa mzuri. Wa kanat yaishu aishatan fasida, lakini maisha yake alikuwa ni mabaya machafu. Na inasemekana huyu alilinganiwa na Nabiyullahi Musa alayhi salam, mpaka akatubu akawa mtu mwema. Nadhara Qarun ilaiha wa fi lamhatin nadharat lahu fikra, basi Qarun alimwangalia yule mwanamama Hasna alikuwa mzuri, pale pale ikampitikia fikra na mawazo. Fasalaha, akamuuliza, turidina malan, je, unataka mali ya dada? Alaysa kadhalika, sio hivyo? Qalilan mimma a'taka Allah, yule mama akamjibu kidogo katika alichokupa Mwenyezi Mungu.
Sautika malan kathira. Qarun akamwambia nitakupa mali nyingi. Wa atazawwaju minki, tena isitoshe nitakuoa. In anti fa'alti ma amaruki bi, ikiwa utafanya nitakacho kuamrisha. Wa madha turidunani au wa madha turidini an af'al. Yule mwanamama akamwambia Qarun, unataka nifanye nini mimi? Tadhhabina ila bani Israil wataquluna lahum inna Musa da'ani liyaf'ala bi alfahisha ay qabihan, kawaambie Banu Israil kwamba Nabii Musa ameniita ili afanye na mimi mambo machafu. Lakinnani abait, lakini nimekataa, sikutaka kufanya naye machafu. Faqat aqulu hadha alkalam. Yule mwanamama akamwambia basi ni hayo tu yametosha, faqat la akthar. Qarun akamwambia hayo tu, hamna zaidi. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله، الحمد لله ولي المتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وإياي مرة أخرى بتقوى الله تعالى وطاعته. إخوة في الله، نواصل في قصة قارون من حيث توقفنا. Nakuhusieni tena kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tumcheni kwa siri na dhahir. Tutaendelea kidogo katika kisa chetu cha Qarun pale mahala tuliposimamia. Yule mwanamke baada ya kutoka pale kuambiwa maneno yale na Qarun, basi kharajat almar'atu alhasna min qasri Qarun wa hiya tufakkiru fi zawaji sahl, alitoka anafikiri kupata ndoa ya wepesi, ndoa ya urahisi, walmali alwafir, na mali nyingi, walhayati raghada, na maisha yaliokuwa ya raha na starehe. Wa fil masaa, lakini wakati wa jioni, waqafat almar'atu fi baitiha litusalli lillah, alisimama kwa ajili ya kuswali kwa Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi kabisa. Watadhakkarat ma qalahu Qarun, lakini wakati ule ule akakumbuka yale maneno aliyomwambia Qarun kwamba nenda kawaambie Banu Israili kwamba Nabii Musa amefanya machafu hayo tu. Kwa hivyo akakumbuka, wa ahassat binadamin shadid, lakini akapata hisia au kahisi majuto makubwa. Kwa nini yale maneno mmeyatia moyoni? Kwa nini mmeyakubali? Waqalat linafsiha, kisha akasema mwenyewe kwa nafsi yake, kaifa akdhibu wa aftari ala nabiyillahi Musa alayhi salam, vipi mimi niseme uongo na nimsingizie Nabii Musa alayhi salam? Hadha la yakunu, hili haliwi. Wa fi sabah, wakati wa asubuhi, dhahabat ila nafarin min bani Israil, alikwenda kwa kundi katika Banu Israil, alilikuta kundi, wa fihim Qarun, katika hilo kundi ndani yake alikuwemo Qarun. Wasahat, Basi akapiga ukenja, akatoa sauti ya juu, akapiga ukelele, isma'u minni, sikilizeni kutokana na mimi. Waltafati nnasu ilaiha, watu wakamgeukia yule mama. Waqalat, akawambia, i'lamu anna Qaruna hadha iddaa linafsihi bil ams, tambueni huyu Qaruni huyu alizua au alidai jana. Waddaa anna Musa faala ma'iya fi'lan qabihan, kwamba Nabii Musa amefanya kitendo kichafu na mimi. Wa amarani an akdhiba alaykum, ameniamrisha nikudanganyeni, yani niseme uongo. Wa ana alana taibatun ila Allah, mimi sasa hivi nimeshatubia kwa Mwenyezi Mungu. Wataajaba alqaum, kwa sababu wale watu walikuwa wakimjua kwamba yule mwanamke alikuwa matata, lakini alitubia kwa Mwenyezi Mungu kikweli, baada ya kwamba alikuwa ananasiwa sana Nabii Musa. Warahu yalumuna Qarun wayuwabikhuna, wakenda ikawa wanamlaumu sana Qarun na wanamgomba. Thumma tarakuhu fi khizyin wa ari, kisha wakamwacha Qarun hali ya kuwa yupo katika fadhaa kubwa na yupo katika aibu iliyokuwa kubwa. Wabalagha nabiy Allah Musa ma hadatha min Qarun, Nabii Musa akapata habari yaliyotokezea kuhusu yule mwanamke na Qarun. Basi Nabii Musa faghadiba ghadaban shadidan, akaghadhibika sana Nabii Musa kwa sababu alikuwa mkali. Basi pale pale watalaba min Allahi an yukhallisa an-nasa min fitnati, akataka Mwenyezi Mungu amvue na fitna ile na mtihani ule. Fastajaba Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamkubalia. Wa auha ilayhi annahu sayukhsifu bihi wa bidari, akamwambia atamzamisha Qarun, atamdidimiza pamoja na nyumba yake. Wa kana Qarun fi qasrihi al-fakhira indama sakha al-qasru bihadaiqihi wa aswarihi fil ard. Na Qarun wakati huo alikuwa katika jumba lake, akashtukizia kuta za bustani yake na nyumba yake inaanza kudidimia. Wa Qarun mustaghithan, akawa anataka msaada, biawanihi wa hurasihi an yunqidhuhu, kwa wale wasaidizi wake na walinzi wake wamuokoe. Walakin haihata, lakini wapi na wapi, kwamba ishafika jambo kama alivyoambiwa Firaun, alana, sasa hivi waqad asaita, na wewe umeasi, wa kunta min alkafirin, na wewe ulikuwa ni katika makafiri. Faqad kana alkhuddamu wahamilu mafatiha kunuzihi yasrahun, wao wenyewe walikuwa wakipiga kelele, fi ru'bin, kwa hofu, wa faza'in, na fazaa, wahum yuhawiluna alfirar, ikawa wanakimbia, wanajaribu kukimbia. Qala alfuqara, basi wakasema mafakiri, laula Allahu an manna Allahu alaina la khasafa bina, lau kama si Mwenyezi Mungu kutuneemesha angetuangamiza pamoja na Qarun, kwa sababu walikuwa wanatamani baadhi yao yale alikuwa nayo Qarun, lakini baada ya kuona vile wakasema waikaanna Allah la yuflihu adh-dhalimun, Mwenyezi Mungu hawaachi watu madhalim, anawaangamiza. Wa asraa alqaumu ila diyarihim wa hum yahmiduna Allah, basi watu wakakimbilia katika nyumba zao hali ya kuwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu ala annahu lam yakhsif bihim al-ard, hajawadidimiza katika ardhi, mithla Qarun, mfano wa Qarun. Watahawalat al-ard makana qasri, ikawa sasa pale mahala ni mahala penye shimo kubwa, fiha miyahu al-matar, maji ya mvua yanaingia. Wa asbahat birkata yaraha an-nadhirun, ikawa pana shimo kubwa, watu wanaangalia, wanatazama. Hadha jazau man asa Allah war rasul, hadha jazau man abghadha al-ulamaa wa ahabba al-jahul, hadha jazau man inhamaka fi ash-shahawati wa bi ta'ati shaytan mashghul. Qala hakimun ajibtu liman yatimmu lahu as-surur bidarin kullu ma fiha ghurur wa kayfa yaladhu sakinuha bi'aishin wa ya'lamu anna maskanahu al-qubur. Ya man tamatta'a bid-dunya, ya man tamatta'a bid-dunya wa zinataha wa la yanamu 'aynaka 'anil ladhat, ashghalta nafsaka fima laysa tudrikuhu taqulu lillahi madha 'inda talqah. Kwa hivyo Waislamu, tuwe na hadhari kwamba hii dunia inapita, inaondoka, tusije tukenda kujilaumu nafsi zetu, tutamwambia nini Mwenyezi Mungu hali ya kuwa sisi tulinasihiwa. Yuqalu Awwalu salahi hadhihi al-umma bizuhdi wal yaqin, walofanikiwa mwanzo katika umati huu ni kwa ajili ya kuipa nyongo dunia na yaqini. Wa halaki akhiruha bilbukhli wal amali wa ifsadi din, na kuangamia wa mwisho wake ni kwa ajili ya ubakhili, tamaa ndefu pamoja na kuharibu dini. Inna Allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha nnasu min bariyati jinnihi wa insihi wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أخص بالذكر منهم خلفاء الراشدين، خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وذي نورين سيدنا عثمان بن عفان، وسيف الله سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى فرق المهاجرين والأنصار واتبعهم الأبرار المتقين الأخيار. اللهم انصر ولاة الإسلام والمسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار الحاج الدكتور حسين علي mwinyi، ووفقه إلى الخير والعدل، وجنبه إلى الجور والظلم والحقوق والعقوق والعصيان، واجعله من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Allah. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.